Timu Hamisa Mobetto kupitia page ya Instagram ya Mtumbua Majipu wameweza kutia neno juu ya comment ya Aziz Ki kwa Hamisa Mobetto, jinsi ambavyo wanapendana na nini, safi kabisa. Wameposti hapa na kuandika kwamba by the way, comment ya Aziz Ki kwa Hamisa Mobetto ilikuwa inasema my peace, ambako Hamisa aliposti picha akiwa kwenye ndege anaelekea Paris, Ufaransa, na Aziz Ki akaandika my peace, na Hamisa akaja akamwambia my better half. Kwamba bwana Aziz Ki ni upande bora wa Hamisa Mobetto. Alafu Aziz Ki kwa Hamisa anasema ndo amani yake ilipo. Sasa Mtumbua Majipu hapo akaja akaandika kwamba naomba tupunguze stress kidogo jamani. Upande wa pili amani ipo. Anasema haya, turudini kwenye regular program zetu. Anasema kwamba turudini kwenye regular program zetu. Mimi na watu wengu jamani, tupateni maneno ya wadhamini kidogo. So hao ni timu Hamisa Mobetto. Huyu anasema wanaigiza tu, hakuna mapenzi hapo. Ukuta Hamisa anajikomentisha mwenyewe na kujijibu mwenyewe. Huyu anasema basi ujue penzi lipo moto. Hadi anatumia page ya mume wake kujikomentisha. Unajua sio rahisi kama mtu hampendani kushare kitu kama account. Tena kwamba tena anayotumia mtu wako na wewe uitumie pia. Yaani hapo basi jua huo ni zaidi ya upendo kama kafanya hivyo kweli. So huyu hapa anasema kama ni Hamisa Mobetto ndo kajikomentisha kuwa yeye, maana yake ni kwamba anaitumia page ya Aziz Ki. Basi anasema kama iko hivyo basi hapo upendo upo wa kutosha. Huyu anasema umejibu vizuri kabisa. Huyu anasema jamani, tuko busy na taifa, watu wache kwanza. Mtumbua Majipu akaja akasema kwa video nilizoziona leo nahitaji distraction kidogo. Sio muda wote tuwe serious jamani, tutakufa kwa stress. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa kusikia ndoa tu akaona liwalo na liwe mradi ndoa. Huyu anasema kwamba ingekuwa ili mradi ndoa ingeshavunjika kitambo. Maana hanaga dogo Hamisa. Na hapo ipo, anasema hapo ipo my friend. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema wewe hujielewi wewe. Hamisa unamuona ni wa kuolewa ili mradi ndoa, kwamba umri umeenda sana au ni alikuwa ana maisha duni mpaka mradi ndoa. Watu wanahitaji partners wa kuwapa maisha, kuwajali, kuwasapoti, kuwatunza, sio kuolewa na mtu ambaye ni kwangu pakavu. Tia mchuzi, tia mchuzi. Ingekuwa ili mradi ndoa, huu utulivu alionao sasa hivi unadhani ungelikuwepo? Kozi kama kutongozwa bado anatongozwa sana. Yeye anasema mimi mwenyewe nimeshangaa sana eti ili mradi ndoa. Hamisa huyu huyu ndo akuolewa ili mradi ndoa, kwa ufukara upi alionao? Na kama ulivyosema ingelikuwa hivyo basi anaga dogo kitambo tu ndoa ingelikuwa chali. But check alivyotulia, drama drama kuna, ni mwendo tu wa kuchange ndege. Bwana pesa ipo, atake nini tena? Huyu anasema kwamba hebu acha kutuchekesha, Hamisa olewe ni mradi ndoa. Unaota wewe nini? Au unadhani Aziz Ki ni unga unga mwana? Kama hujui jamaa pesa ipo. Na sio kwamba wamekutana pap wakaoana, hapana, ni watu wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda kadhaa mpaka wakafikia kufunga ndoa. So usidhani kuwa wamekurupuka. Na ingelikuwa kakurupuka tangu mwezi wa pili alipofunga ndoa mpaka leo mwezi wa 11, mbona tungelikuwa tushasikia mengi. But ndoa yao ipo tuli, imetulizana, no drama. Huyu anasema kwa hiyo ili mradi ndoa inamaanisha ameolewa na mtu asiyekuwa na maana, au unamaanisha nini? Alafu huyo mtu sasa hata robo ya maisha yake huna. Anasema kwamba hata ukiunganisha ukoo wenu wote bado hamumfikii. Yeye anasema shangaa na wewe ndugu yangu, eti Hamisa ameolewa bora ndoa. Hawa ni timu Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba maskini Hamisa anahangaika kweli kweli. Anakufa kwa kutafuta kiki ili watu wawazungumzie. Ni huzuni kweli kweli. Tuko bize kuikomboa nchi. Huyu anasema kwa sababu wambea wengi wa Tanzania ndio mnachokijua. Huyu anasema kwamba anasemaje? Huyu anasema kwamba Hiyo tu, my peace mie hoi jamani. Dada ana enjoy zake na ndoa yake.